Jina ninaitwa Roda James Baluya, ni meneja Azania Benki tawi la Geita. Benki ya Azania ni benki inayozidi matarajio, na kwa sababu inazidi matarajio ipo kwa ajili ya kuzidisha matarajio ya Watanzania. Cha kwanza kabisa, changamoto kubwa inayowasumbua wanawake ambao ni wajasiriamali ni changamoto za gharama za uendeshaji wa akaunti za benki, na changamoto ya pili ni mitaji. Kwenye changamoto ya gharama za uendeshaji wa akaunti za benki, Benki ya Azania cha kwanza inafungua akaunti za wanawake bure, lakini pia akaunti hizi hazina makato ya aina yoyote isipokuwa tozo za serikali. Lakini pia wanawake wamerahisishiwa, mwanamke anapotunza pesa yake hii, akija kutoa pesa ana uwezo wa kutoa pesa zake zote bila kumwambia kwamba kuna kiasi kadhaa kinatakiwa kubaki katika akaunti. Kwa hiyo na kumsaidia mwanamke huyu ambaye ni mjasiriamali ile pesa yake aweze kuitunza benki, lakini pia aweze kuiwekeza katika biashara yake iendelee kuzunguka bila changamoto zozote. Kwenye changamoto ya mtaji, Benki ya Azania imewaangalia wanawake wajasiriamali kuhakikisha kwamba inawaongezea mitaji. Tunayo mikopo ambayo inaanzia kiasi cha shilingi 200,000 mpaka milioni 500 kwa riba nafuu kabisa ambayo inapatikana Benki ya Azania tu. Mikopo hii ina dhamana, lakini dhamana inategemea na kiasi cha mkopo. Kwa hiyo kwa sababu tumesema ni mikopo ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwainua wanawake, masharti yake ni mepesi sana. Kinachotakiwa ni wanawake kufika benki waweze kufungua akaunti na tuweze kuwahudumia. Tunajitahidi kuendelea kutoa elimu, tunawaelimisha ili tuweze kukua na wanawake, kwa sababu tunaamini ukiwekeza kwa mwanamke unarahisisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Wanawake wanatakiwa mje kwa wingi kutoka pande zote za nchi ya Tanzania. Matawi yetu yote yapo kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wanawezeshwa ili waweze kufikia malengo yao, ili waweze kuzidi matarajio kama kauli mbiu yetu inavyosema, benki inayozidi matarajio. Karibuni sana Azania Benki, benki ya kizalendo, benki inayozidi matarajio.
Kwa sababu wameniamini, na ni kipindi kifupi tu, kwa sababu nimeanza kukopa ilikuwa ni toka mwaka jana kwenye mwezi wa kama mwezi wa 9 hivi, lakini ukiangalia leo mafanikio ambayo nimeyapata kutoka Azania Benki ni makubwa kuliko hata ambayo nimeyatarajia.